Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Mtazamaji wa Kibenge TV, na leo ni tariki 20 wa mwezi wa 8, na leo asubuhi kumekutaniwa na tukio ambalo ni la kutisha sana, na imesemekana kuwa ni mtu alikuwa mchawi ameroga mashine ambazo zinatengeneza mto Mulongwe, na tunafikia kwa tukio ili ujue mengi. Asante na
Itapita au itavunja. Kama unahitaji kununua biashara China, mashini za kulima kubwa kubwa au mashini ndogo za kulima ambazo zinafanya kazi kubwa. Mkihitaji mashini ya kumwagia maji mashamba, tunawakaribisha nyinyi wote katika www.nitunda.com. Tutafurahi sana kukuhudumia.
Balimleta mwaveni, kisha kumleta mwaveni busiku, akasema ni mlozi, wanamkuta kaseko buchi, lakini me hatuyui kama ni mlozi kama ni nani. Sasa ndo akiamleta hapa ku Mulongwe na hapa kumulongwe.
Nimesikia kwamba si kama alikuwa aruga mashini za kutengeneza maji ya Mulongwe, baadaye wakambana kwa manjanja. Hizo habari ulizisikia na wewe pia ama zina ukweli gani hizo habari?
No, hapana, kwa arowe kumulongwe, balimtoa mwaveni Mulongwe,
Pasi gani? Ku chini tu alikuwa anapigwa ama
alikuwa yule ya manjanja, ndio
yule manjanja? Alikuwa anavaa nguo gani sasa kwa yule manjanja?
alikuwa buchi.
Buchi wa nyama. Kuna ndio kwa ni kwamba alikuwa aroga pale mara ndio akanasa pale ama
Ndio pale pale akafika naanza munasa, ndio unaona ile madivagation ya kuita mlozi mlozi, naye nguvu naona ishaga pale pale, nani nguvu sasa ile mwisha, ndio kumshusha, ndio kuita babiana, kisha kumuita babiana ndio kumleta mpaka mwafeni Mnanira. Ndio sasa na mimi niliona na kusikia maneno ya watu, na nikasema ndio vile kwa problème, ndio nikafika kwenda kukalala, sikuona sasa vitu vingine vinaendelea ma.
Nadhani we kwenye quartier uko toma hii quartier hapa, labda ushaukumulia wakati nimeona amfahamii kama ni wa hapa hapa karibu ama ni wa mbali na hapa.
No, simfamii kabisa, siwezi ukasema uongo, simfamii.
Lakini pia tumesikia kwamba pale kuna hizi mashine ambazo pale hapo kwa polisi zinaharibika, eti ndio alikuwa aziroga mpaka leo haikutumika. Na kawaida leo pale mashine ambayo iko nafanya kazi pale tena ni moja tu, wakati zinakuwa ziko mbili. Ni kweli kwamba yeye aliroga ile mashine ama ni uongo wa watu?
Aiza ni uongo wa watu ile wanasema vile akwa anaroga mashini mbo alimkuta ndio ya manjanja, ndio kumurapidite, ndio kumshusha watu kabisa, walikuwa bengi pale
Ni aveni gani? Aveni gani?
mwaveni Mulongo, akiamleta mpaka hapa ku Regideso, watu walikuwa bengi sana.
Kuna kipi ya kumshauri huyu mtu ambaye alikufa sasa hivi au watu wengine ambao wanakuangalia?
Balimuuya tu ni bulevi, bulevi mashi. Sasa alikuwa anakunywa pombe pale.
Mzee, jambo.
Jambo mzee wangu.
Jina naitwa nani?
Mi naitwa kwa jina la Bashwire Lwango Babayo.
Mzee, kwanza pole, maana naona una hasira. Inawezekana unamjua.
Mi na msaveo mzee anakuwa mfumu kwake nakuwa ni pale yulu.
Pole yule.
Tunakunywa pombe naye hapa kila wakati hapa.
Habari zinasema kwamba
Wanzilei.
alishikwa yuko na roga. Alikuwa aroga mashine, ndio wanasema vile alishikwa kwa roga mashine za kuroga Mulongwe, na watu wanasema kwamba alikuwa kwa manjanja akamshika yuko uchi. Nafikiri habari umezisikia wewe.
Mzee wangu nasema kwa ukweli, hiyo yote ni ulevi, haiko ni bulozi. Asema alikuwa na loga juu kwa wakati mtu anaweza lewa pombe itakutoa hapa unaenda Kalimabenge juu ya ulevi. Kule kwa batakukuta kule wataweza sema ni bulozi uko na wanga, kumbe ni nani juu ya nani ya pombe. Huyu mzee mimi namuyua na kwanza jana na juza alikuwa anakunywa pombe mule.
Maini mnajua na
Anakunywa pombe hapa hapa, sio wote tunachangia, sio wote. Pombe hapa hivi.
tushazoea Uvira ma kwa beef kidogo watu wanauana. Labda sikuwa labda sababu rafiki yako kwa labda alikuwa na beef mtu fulani akakorogana ndio ikabidi wamfanye hivi. Labda vile usikize.
Ile njoo hatuwezi famia ile, lakini kufatana na yeye, lakini yeye ni pombe ndio ilimuua.
Sasa una kipi labda kumshauri au wengine ambao kuangalia labda ni walevi, nini unaweza kuwashauria kama vile kuwashauria shauri?
Mbo kufatana na watu wanamuua, hiyo sio sawa.
Juu wakati unakutanana na mtu, kwa mfano sisi walevi, unaweza comprendre, unaelewa, unasema huyu ni mtu ni mulevi na huyu ni muangai. Kuko ma difference pale, unaweza angalia huyu hii kwa kuwali kuwemo ni ulevi na kuwali yenyewe huyu kuwemo ni kuwanga ya ulozi.
Sasa mzee, nafikiri kama leo anasema kama sisi tunasema wewe alikufa juu ya pombe. Alafu unasema unaona kunywa pombe. Nafikiri labda sasa hivi kitu ambacho labda unajishauria.
Na mimi nakunywa pombe kabisa.
Kitu ambacho labda unaona kama nimekushauria au kama ile funzo ambayo unaiona sasa hivi kwa hiyo tukio matokeo sasa hivi hapa.
Kufuatana na funzo kwa sie wanadamu, kwa walevi, tunapaswa kunywa pombe una maîtriser. Unaangalia na wakati muda utaenda nyumbani. Unaweza kunywa pombe ikifika hata saa moja unarudia unaenda kwako. Lakini ila kusema sema ukunywe pombe ufikishe hata midia usiku, ile ndio inatumaka inabeba mtu kwenye hangeenda.
Shauri ya mwisho kwa serikali, unaambia serikali nini?
Kwa shauri ya mwisho kwa serikali, serikali nayo tunawaambia vile wanaangalia watu na wanaetidie watu gisi wako. Haikuwa sema ukikuta mtu kama alisalewa.
Serikali kumshika ushauri kwa sababu ya usalama mwingine, una ushauri serikali nini?
Serikali napasha kuwa nafanya usalama vizuri. Ninaangalia watu kwa gisi watu wako.
Sina imani kwamba pombe ambazo labda zilikuwa zimefanya hivi hizi pombe za K6 ambazo serikali inakataza kusikunywe.
Pombe zote ni mbaya na kila pombe nalewesha.
Asante
Juu haiko maji tunakunywa.
sana, pole tena.
Ndio.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Alimpiga tena wakamwachilia.
Nani alikuwa mlevi?
Juu ya bulevi. Ilikuwa saa 8 ya usiku. Pale vile hapa mkibarabara. Hey. Ilikuwa saa 8 ya usiku.
Sasa wewe ukiambiwa uache pombe kabisa unasema haya.
Kuacha pombe si makosa, lakini ni kinywaji. Ni kukunywa kwa utaratibu sasa. Kujimetrize. Usikunywe upitishe degree.
Pombe gani ambayo unakunywa wewe, pombe ambayo unakunywa wewe?
Kila pombe nalewesha, iwe biere, iwe Wanzley, iwe kanyanga, yote takulewesha. Kwa sababu si maji. Yote ni kinywaji ya kulewesha.
Na mimi nasikia hapa kwa siku hizi mbili tatu serikali ilikuwa na kataa hii pombe za Wanzley.
Jwani sasa wakatazaka biere sasa. Ama nani? Turbo ama Primusi ama Mustele. Jwana wakakataza.
Kwa afya mwanadamu nasikia inaonekana kama
Kila kitu ulaji njo vizuri tu. Unaikunywa na unakula vizuri. Hapo utakuwa sawa.
kwa serikali ambayo ilikataza hii pombe unaweza kutoa ushauri gani?
Serikali haiwezi kataza pombe kwa sababu pombe ilianza depuis mbele. Mabralima iko pale vile depuis ilianzia. Jana baifungaka. Yote ni unywaji. Juu inalewesha, haiko maji.
Sababu kama hawayafunga maana wana ni mzuri kwa afya ya wanadamu.
Manke wanzuki mu anglais ni wanzle.
Sawa, wanzuki.
Dictionnaire.
Kwa afya tu ya mwanadamu ni unakunywa hayo na unakula vizuri. Njo salama pale. Lakini pale ile ya kukunywa kisha unalala tena na njala, umaliza hata siku 2 ama siku 3 bila kula, njo makosa. Lakini kama unakunywa na unakula sawa. Aba ba patro bako wanakunywa mabiere mabiere mamustele. Si wanakunywa na magazie na magazie, lakini yeye anakomanda na nichome kwa kuku yote. Nichome kwanza kichwa yote ya mbuzi. Anakunywa pale ba eske nani tamkamata vibaya?
Labda kwa utofauti ambao haujaanza tumia pombe ya Wanzley na sasa hivi ushatumia, hakuna utofauti ambao unajisikia mwili yako
Tofauti iko.
kama vile gani?
Kwa sababu kwa gisi unalewa na kwa gisi hauleo kuko tofauti.
Wakati unaweza tumia hiyo pombe ya Wanzuki na hivi kishaanza itumia, hakuna utofauti ambao unaweza jisikia?
Sema biere yote tu. Hapana kusema wanzu kitu. Sema tu kinywaji yote.
Kinywaji sawa, kinywaji.
Kwa kutumia kinywaji yote inapaswa uitumie na ukule vizuri. Njo point yetu vile.
Na neno ambalo unaweza kusema kama vile wewe ni rafiki yako, uchungu gani ambao unapata kusikia?
Kwa uchungu tunapata kwa sababu tunasema hatuwezi yua kwa sababu vya usiku hawezi yua gisi iko. Unaweza ona mwenzenu yuko natembea kumbe anakuwa mloza, hautayua. Ndio. Lakini kwa gisi tunamuonaka Hakwake nani? Hakwake mlozi kabisa. Anakuwa mfumo.
Tunashukuru kwa muda wako ambao unatupatishia.
Sasa mimi nasema mimi namjua akisema ni mganga na mimi simuone sura yake.
Anakuwa mfumo?
Eh, alikuwa mfumo.
Sura unaifahamu?
Bien. Pale pale mpele mshindishe hapo.
Kama alienda wapi, kaenda mbinguni, kaenda
hapo.
Maana hivi ya kusema ulozi ni kwa wanamzingishia.
Ah, mimi siwezi jua.
Alikuwa
kama ni mlozi sijui. Mimi na
Uongo ni mbaya.
Bakwabo sasa bakikuya batamsukula kwa hawezi mbeba hivi.
Kali kwa mlozi kama kwa mlozi yake.
Bali nilikuwa na blankari iko sasa bali baima.
Waka yo.
Ndio.
Benye banimuua ndo benye banamuyua. Alibaroga kama alibaroga. Ona.
Ni wanako? Ama ni jirani yako?
Mmoja sasa ni mkinywa. Baba ndio alikuwa mlozi alibaroga. Muendelee na hii kazi. Utapokea mshahara. Kwanza alikuwa analea mayatima zenye ziliachiwa, ndio mwisho muua. Malibaroga. Mungu awasaidie, muendelee na hii kazi.
Maana yako mlozi.
Ali tuliishi naye pale juu. Pale. Alikuwa naishi naye pale nyumba. Tulikuwa naongea naye. Mwizo hali hakukuwa tena na bibi yake. Alikuwa cha
Hivi wenyewe watu wako nasema sasa kama ni mlozi maana wanamzingishia.
Sielewi. Ni siri kubwa iko pale. Ni siri kubwa. Basi
jua malipo yote ni chini ya jua. Mungu uwasaidie wenye waliua huyu baba.
Wenyewe walifaa hivyo wewe kivyako.
Uko nabo. Usitie kwa nafasi yako. Kama wewe mwenyewe ulimuua, uendelee na hii kazi. Mungu atakulipa.
Bikola bigaleta bingi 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 Mungu ngana hurumie bantu bali bisa bisa ndenge bantu bangayimba magambo
Ndio unamfahamia.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.
Itapita au itavunja. Kama unahitaji kununua biashara China, mashini za kulima kubwa kubwa au mashini ndogo za kulima ambazo zinafanya kazi kubwa.
Hitaji mashini ya kumwagia maji mashamba, tunawakaribisha nyinyi wote katika www.nitunda.com. Tutafurahi sana kukuhudumia.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.